Bwana, tunapoambia watu wawekeze kwenye viungo huwa tunamaanisha, ngoja kwanza nitoe barakoa. Yaani hapa tuko Tawa, tuko India, tuko wapi, tuko Tawa. Huu mtambo unaoona hapa ni mtambo mahususi kabisa kwa ajili ya kuchakata, kutengeneza mdalasini. Niko na mwamba hapa ambaye ni mtaalamu, anaelewa kabisa hizi show, ndo mkuu wa hizi kazi. Alafu naye hajatoka India, hajatoka hapa, ni mwamba hapa. Yeye atatueleza kwa ufupi kwamba hiki kifaa kinafanya nini. Huu ni mtambo wa nini? Karibu ndugu yangu.
Kwanza kwa jina naitwa Hassan Hashim. Ni mfanyabiashara wa mazao ya viungo kata ya Kibogo, lakini nawakilisha Kibogo, Tawa, Konde na kadhalika. Huu mtambo ni mtambo ambao unaweza tukanunua mdalasini kwa wakulima ukiwa umekauka. Ukishakauka tunakuja kuweka hapa, yaani tunaukatakata. Kwa hiyo unatoka hapa unakuja kushukia huku kwenye hichi kinu, lakini kwa pale juu ukishatoka, sisi ndo tunakuwa tunauchukua.
Kwenye hicho kinu hapo.
Lakini tukitaka tuusage utoke unga, tunautolea hapa. Kuna kinu kiko hapa. Mfano, lazima tuende kwa mifano.
Sawa.
Huu ni mdalasini ambao umekauka kawaida. Sasa nahitaji kuupandisha, mfano ndio nauchukua huu naenda kuweka pale kwenye kinu.
Pale.
Unapanda. Kwa hiyo kuna grade ambayo nahitaji. Nikihitaji grade ambayo ya mfano, kuna huu nimeshaukata. Tuko na mifano mheshimiwa.
Mfano hai, mfano hai.
Mfano hai.
Huwa ndio uliokatwa huo.
Kuna huu tumeshaukata tayari. Kwa hiyo huu tumeutolea kwenye kinu cha chini.
Kwa hiyo ukitaka ule nani unatoa kwenye kinu cha juu unakuwa unakuwa
Ya, unajua kupandisha, unasafisha kama kuna vijiti.
unatoa toa takataka zote.
Ya, kwa hiyo si umeona kwanza mdalasini wenyewe ulivyokuwa smart mzee.
Umenyoka. Umenyoka huko.
Umenyoka. Alafu pia hii pipe, watazamaji msiyefahamu, ni kwa ajili ya kutoa hewa chafu kipindi tunafanya kazi humu ndani.
Hii pipe hii. Fanya kazi ili watu wawe smart.
Yes. Kwa hiyo mpira unaweza kuutolea kwa nje, kwa kuwa sasa tushamaliza kazi. Safi kabisa, mnafanya kazi ndani mkiwa standard kabisa, hakuna.
Hii mashine inafanya kazi gani?
Hii mashine nimekwambia, hii mashine ya kunyonya hewa
Hewa. Kwa hiyo maana inachukua kule alafu yenyewe inatoa hivi.
ya inatoa. Kuna mipira miwili.
Kuna mpira wa kuingiza input alafu kuna output.
Yes.
Kwa huu ni wa output.
Huu ni wa kutoa. Naweza nikakupa mfano mheshimiwa. Unaweza kuona ni mdogo, lakini huu unaweza ukatoka hadi nje. Tujaribu labda huu.
Hem tuone.
Sawa.
Bwana, mambo haya. Mambo ya uwekezaji haya.
Kabisa.
Umeona chuma iko ndefu?
Yeah.
Aha. Kwa huu ndio mpira wa output.
Sasa hiyo.
Kwa maana kama unatoa na unatoa vumbi huku kwenye mashine hii ya kuchakata hii.
Yes. Ndio.
Alafu unapeleka kwenye ile mashine pale. Alafu hii mashine inaruhusu inakwenda inapeleka kitu nje. Inaweza kuchakata kiasi gani kwa labda kwa saa au kwa siku?
Kwa siku inaweza ikachakata zaidi ya tani 4.
Tani 4 kwa siku.
Tani 4, tani 3, inategemea na wafanyakazi. Sababu ili ufanye kazi lazima tukuwekee ngazi hapa na lazima upate barakoa kama mheshimiwa, ambazo barakoa umevaa kwa ajili ya usalama zaidi.
Barakoa kama hivi kwa ajili ya usalama zaidi.
Kwa hiyo utafanya kazi kwa inatakiwa na umeme. Yeah, lakini sisi tunafanya kazi kuanzia asubuhi mwisho saa 10.
Mwisho saa 10 unakuwa umemaliza.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mzee, ni kwamba hii mashine umeme unatumia wa aina gani? Umeme wa kawaida au three phase?
Free phase, free phase.
Hii three phase.
Yeah.
Aha.
Ndio.
Kwa mzee, mzigo tuseme sasa kilichochakatwa hapa mtazamaji, hapa tunakwenda kukiona huku sasa. Kwa huu ndio tuseme ndio mzigo uliochakatwa hapa kutokana na hiyo nani.
Kabisa.
Lakini bidhaa hii watu wanataka kujiridhisha. Ina lebo, ina nini na inaonyesha kwamba imetengenezwa wapi. Ukisoma lebo hapa ina utambulisho. Kameramani njoo zoom. Ehe, lebo hii ina utambulisho kabisa, imeandikwa cinnamon nini an Kiingereza nacho unscrapped. Asema botanical name inaitwa cinnamon, imeandikwa hapo, lakini origin produced of Tanzania, produce of Tanzania, batch number na kila kitu. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba mzigo huu Hata ukienda Uingereza, ukienda Ujerumani, unaonekana kwamba imetengenezwa wapi?
Tanzania.
Tanzania. Sasa hebu niambie wewe, utaona si ni kiwanda hiki? Kwani tusisimame tukasema hapa kwamba sisi tuwakaribisha tu? Kwa tunapoambia limeni viungo tunamaanisha, si ndio ndugu yangu?
Ya kabisa.
Unawashauri nini sasa watu katika masuala mazima ya kuwekeza?
Wapambane, lakini wakitaka kuwekeza waje TAWA.
Waje TAWA.
Waje TAWA muone mtendaji.
Njooni hapa mje mwekeze. Kwa hiyo ndugu zetu Wazenji, message tunawapa.
Waje.
Wazenji mna tabu, tutawakimbiza hivi.
Kabisa. Kabisa.
Bwana, inaonekana kwamba hii chuma humu ili ghala lote linaweza likahifadhi takriban tani 200. Na hapa tumeona tumeweka sehemu kama tani 19 na kilogramu 500 ambazo zilikuwa zimewekwa hapa na leo zinatolewa zinaenda kusafirishwa kuwapeleka kwa watumiaji. Zungu.
Yeah, na leo tumetoa kiongozi, na leo tumetoa mzigo.
Ya mapema sana. Tumenyofoa kidogo tu.
Hapa tunaendelea kutoa pia. Tunatoa. Leo kuna tani kama 10 tunazipakia. Kwa hiyo wasishangae sana. Huu ndio uwekezaji mzuri. Karibu TAWA.
Yo.
Karibu TAWA. TAWA pazuri.
Umeona hizi?
Yeah.
Hizi zinaitwa kwa Kiingereza pallets. Maana yake hizi ni chaga kwa Kiswahili. Ndizo ambazo mzigo unawekwa juu. Sasa wewe ambaye unakuwa unalima hapo mzigo wako unaweka chini kwenye sakafu, kitaalamu mzigo wako unakuwa contaminated, unakuwa ukubaliki mbele ya soko la dunia.
Maswali.